Yes, moja kati ya maswali ya msingi ambayo wafuatiliaji mbalimbali wa mpira wa miguu huwa wanajiuliza ni kwa nini ligi ya Italia vilabu vingi vikubwa havina viwanja vyao binafsi. Yaani hata sio vile vikubwa tu, hata vilabu vya kawaida ni wachache sana ambao wana viwanja vyao binafsi. Mfano, uwanja wa San Siro ni uwanja ambao unamilikiwa na manispaa na unatumika na timu ya AC Milan na Inter Milan. Wakitumia AC Milan unafahamika kwa jina la San Siro, lakini wakitumia Inter inajulikana kwa jina la Giuseppe Di Meazza. Lakini pia Stadio Olimpico ni uwanja ambao pia unatumika na vilabu viwili, AS Roma, lakini bila kusahau Lazio. Lakini pia hata uwanja ambao unatumia SSC Napoli unajulikana kwa jina la Stadio Diego Armando Maradona. Sio uwanja wao, ni uwanja ambao unamilikiwa na manispaa ya jiji la Naples, sawa eh? Bila kusahau kuna uwanja unajulikana kwa jina la Stadio San Nicola. Ni uwanja ambao unatumika na timu ya zamani sana ambayo ilikuwa kwenye ligi ya Italia, inajulikana kwa jina la Bari. Vilabu vichache sana ndio vina viwanja vyao vya nyumbani. Mfano timu ya Juventus, uwanja wao ndio uwanja ambao kiukweli una mvuto mkubwa sana nchini Italia, unajulikana kwa jina la Allianz. Lakini pia Sassuolo na uwanja wao unajulikana kwa jina la Mapei. Bila kusahau Udinese unajulikana kwa jina la Stadio Friuli, na Atalanta unajulikana kwa jina la Gewiss Stadium au Stadio Atleti Azzurri d'Italia. Sasa kwa mujibu wa mwandishi wa habari ambaye anajulikana kwa jina la Jamie Barton, anasema sababu kubwa ya kwa nini ni timu chache zinaweza kujenga viwanja vyenyewe nchini Italia ni kwamba huko Italia viwanja vya michezo vimekuwa vikimilikiwa na serikali licha ya kuimarika kwa michezo nchini humo kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Vilabu vya Serie A vimetatizika kujenga viwanja vipya vinavyomilikiwa na watu binafsi. Sababu kwanza kubwa, utawala wa kisheria wa Italia una sifa mbaya sana na nchi ina historia ya kuchelewesha miradi muhimu ya kila aina kwa miaka au hata miongo. Miongo ni miaka 10. Kwa sababu tu mipango yote lazima ipitie kwenye mchakato tena taratibu hasa wa kisheria. Ni mara nyingi klabu nyingi za mpira wa miguu nchini Italia zina fedha ya kujenga viwanja vipya, lakini urasimu unazifanya kukwama. Vilabu vinavyofeli mchakato huu na kisha kujaribu kujenga viwanja vyao vipya mahali pengine, kwa kawaida huwa haviwezi kukubaliana mradi huo mkubwa na halmashauri husika, na hivyo miradi hiyo inakwama tena. Swali lingine ni kwa nini vilabu haviwezi kununua viwanja ambavyo tayari vinacheza? Yaani kwamba yes, wanacheza katika vile viwanja, wameruhusiwa kucheza, lakini hawana viwanja vyao. Kwa nini wasinunue hapo ili viwe viwanja vyao kabisa? Ili kulinda historia na ufikiaji wa ardhi na miundombinu inayomilikiwa na serikali kwa ujumla, ni ngumu sana kisheria kuuza mali ya umma kwa mashirika ya binafsi, kwa sababu vilabu vingi vinamilikiwa na watu binafsi. Halmashauri zinafanya kuzingatia ufikiaji wa jumuiya inayozunguka kwa maeneo ya umma ambayo yanaweza kupotea ikiwa yatauzwa kwa klabu. Sasa kutokana na hili ni kwamba imesababisha kwamba baadhi ya vilabu nchini Italia vimeshindwa kujenga viwanja vyao, lakini pia wamekuwa wakicheza katika baadhi ya viwanja ambavyo kiukweli havina mvuto, vinakuwa kama quality iko chini na hawana uwezo wa kukarabati kirahisi kwa sababu viwanja sio vya kwao. Umenielewa vizuri bana? Sasa kutokana na hilo ni kwamba timu tatu za nchini Italia kubwa kabisa, Inter Milan, AC Milan na AS Roma, wametangaza kwamba wana mipango kujenga viwanja vyao. Kama utakumbuka, Inter na AC Milan wamepanga kujenga viwanja ambavyo vitakuwa vina siti 70,000. Inter watajenga katika eneo la Rozzano, lakini pia AC Milan watajenga katika eneo la San Donato Milanese. Lakini pia Roma wao wanaamini kwamba uwanja wao mpya ambao wataujenga kwenye eneo linalojulikana kwa jina la Pietralata utakamilika mwaka 2027. Vivyo hivyo hata kwa AC Milan na Inter Milan pia viwanja vyao mwaka 2027 watakuwa wamekamilisha. So sio kibongobongo tu, hata wenzetu, lakini nafikiri umepata sababu kadhaa kwa nini wao vilabu vyao vingi havimiliki viwanja. Sawa bwana eh? Yeah, mimi naitwa Rich Kiza. Nifuate Instagram kwa jina la Rich Kiza 10, lakini pia Simulizi na Sauti tupate kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Subscribe, share, like, comment. Washtue wana.
Get in the know, come on and get